Wako kama chombo chako. Ni wiki njema kwa ajili ya mji wa Kateshi na viunga vyake. Mungu aliye hai, watu wa Kateshi wanafikiwa kikamilifu, hata kama hawajafika hapa, kwa njia ya sauti, kwa njia ya ushuhudiaji nyumba kwa nyumba, kila mmoja anafikiwa, na kamwe hatutakuwa na hatia na damu ya mtu awaye yote. Bariki neno lako, bariki mtumishi wako, wabariki wote kwa neema yako na kwa upendo wako, Mungu aliye hai. Wote tuseme amen.
Ongeza makofi kwa Yesu. Haleluya, haleluya, haleluya. Sijasikia tena. Makofi, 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 makofi. Yeah. Yeah. Oh. Yeah, man, yeah, man, yeah, man.
Watoto, watoto, tuelekee kule nyuma ya tenti. Walimu wenu watakwenda kuelekeza kile ambacho mnahitaji kama stahiki yenu. Mama, mwachie mtoto wako akapate mafundisho mazuri ya kimungu.
Haleluya. Haleluya, makutano. Leo nakuletea tena habari za huyu mwanaume. Tangu siku ya Jumapili mwanaume huyu amekuwa akihudhuria katika viwanja hivi, na leo tunazidi kumtangaza, na leo tunazidi kumleta kwenu, ninazidi kumleta kwako wewe uliyefungwa, wewe unayekamatwa na dhambi, wewe uliyefungwa na vifungo. Yesu yupo kwa ajili yako leo. Yesu yupo kwa ajili yako wewe kukufungua katika vifungo utoke leo. Yesu yuko mahali hapa. Oh, haleluya, haleluya. Sijasikia, sijasikia. Haleluya, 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 haleluya. Yesu, neema ya Bwana imefunuliwa kwa watu wote. Neema ya Mungu imefunuliwa kwa watu wa Kateshi. Neema ya Mungu imefunuliwa kwa mwanamke mmoja. Neema ya Mungu imefunuliwa kwa baba. Neema ya Mungu imefunuliwa wewe kwako kijana. Ni wakati wewe kufungua moyo wako, aingie kuhudumie, akufanye kama yeye anavyopenda, akufanye maana yeye ana haja na wewe jioni ya leo. Ana haja na yeye, ana haja na wewe, ana haja na wewe. Haleluya, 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 haleluya. Neema hii yatufundisha kukataa ubaya wa kila namna. Neema hii iliyofunuliwa kwa wanadamu, neema hii iliyofunuliwa kwa watu wa Kateshi inatufundisha kukataa ubaya wa kila namna. Uzinzi tunakataa, wezi no, wizi no, pombe no, kila kitu no, kila kitu no, kilicho kibaya no. Utende mema. Yesu anataka ufanye, useme yes, sema yes. Haleluya. Yesu anasema umkubali, useme yes. Sema tena yes. Yesu anataka mwitikie, uwe kabila, watu wa kila namna. Wewe ni Mwiraki, anakuhitaji. Wewe ni Mang'ati, anakuhitaji. Watu wa kila kabila anakuhitaji. Mungu kuho, Mungu kuho, Mungu kuho, Mungu kuho. Haleluya, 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 haleluya. Shangilia Yesu, shangilia Yesu. Makofi, makofi. Ila kuletea habari za huyu mwanaume, yeye asiyetaka na ubaya, ana haja na wewe jioni leo, ana haja na wewe utubu, uachane na dhambi, uachane na ubaya, uachane na uzinzi, maana ana haja na wewe jioni ya leo. Mshangilie Yesu, shangilia Yesu. Haleluya, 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 haleluya. Yes.
Hebu mahali ulipo unaweza ukamchapia Bwana Yesu makofi. Hebu mchapie Yesu makofi. Bado sijaona watu wakimchapia Yesu makofi kwa kuaibisha wachawi. Hebu ongeza makofi ya gogo kwa kuaibisha waganga. Hebu ongeza makofi ya gogo. Yesu. Hebu nisikilize kidogo. Unajua tunavyosema kibabe, kuna mtu bado haelewi. Tunamaanisha kwamba Ufalme utakuwa mabegani mwake, jina lake ataitwa Baba wa milele. Mababa wa dunia hii wanapita, lakini yeye hapiti. Ataitwa Mfalme wa Amani. Amani yake sio kama ya dunia, amani yake sio ya kutafuta kwa makaratasi. Hebu fungua nami kitabu cha Luka, Luka ile sura ya 19. Nataka nikasome mstari wa 34. Biblia yangu inasema, wakasema Bwana ana haja nawe. Hebu rudia tena, mtu wa Yuda. Hawa walikuwa ni wanafunzi wa Yesu, wanasema ya kwamba, wakasema Bwana ana haja nawe. Hebu rudia tena, mwanafunzi wa Yuda. Twende wote, sema Bwana, sema Bwana ana haja na wewe. Hizi ni habari njema za Yesu. Ninajua ya kwamba umezoea kusikia habari mbaya, ninajua umesokea habari za matatizo, lakini leo tumekuletea habari njema za mwanaume. Biblia inanieleza ya kwamba Yesu alipokuja duniani alikuja kuleta injili, injili iokoayo wanadamu, ambayo leo Manyara imeletwa, maana huyo Yesu ametutuma. Biblia inasema ya kwamba akatoka Yeriko akaingia mji mmoja unaoitwa Yerusalemu, na wakati anaingia akafika katikati yake, sema katikati yake, yani maana yake katikati, katikati ya Tanzania, akafika Dodoma, akafika katikati ya Bethfage na Bethania. Biblia inasema ya kwamba katika mlima mmoja unaoitwa Mizeituni, katika mlima mmoja pale Dodoma unaoitwa UDOM, Yesu akamwona mwanapunda kwa mbali, akawatuma wanafunzi wake. Kinachonishangaza ni hichi, Biblia inasema ya kwamba akawatuma wawili